Eneo la Mwihoko lililo kando ya Githurai 45 liligubikwa na simanzi na mshangao mnamo asubuhi ya Agosti 7 mwaka huu baada ya ndege ndogo ya huduma za dharura za kiafya kuanguka na kugonga moja kwa moja jengo la makazi. Ajali hiyo ilisababisha vifo vya watu sita na kujeruhi wengine kadhaa, huku mamia ya wakazi wakishuhudia moja ya majanga mabaya zaidi kuwahi kutokea katika eneo hilo la mtaa wa Nairobi na Kiambu. Ndege hiyo aina ya Cessna Citation XLS iliondoka kutoka uwanja wa ndege wa Wilson mapema asubuhi ikiwa katika safari ya kutoa huduma za dharura za kitabibu. Safari hiyo ilihusisha wahudumu wanne wa afya na marubani wawili waliokuwa na jukumu la kupeleka huduma za haraka kwa wagonjwa katika safari ya mbali. Dakika chache baada ya kuondoka, ndege hiyo ilipoteza mawasiliano na kituo cha udhibiti wa safari za anga. Wakati huo, mashuhuda walisema walisikia injini ikitoa sauti ya ajabu kisha mlio mkubwa ulioambatana na mtikisiko wa ardhi. Baada ya kupoteza mwelekeo, ndege hiyo ilishuka kwa kasi na kugonga paa la ghorofa la nyumba yenye familia kadhaa. Gari la dharura la ndege lililipuka moto mara tu baada ya kugonga ghorofa na kupelekea moshi mzito angani. Moto ulienea haraka kwenye sehemu ya juu ya jengo, ukiharibu vyuma kadhaa na kusababisha taharuki kubwa miongoni mwa wakazi wa majengo jirani. Ajali hiyo ilisababisha vifo vya watu sita papo hapo, wanne wakiwa ni watu waliokuwa ndani ya ndege, ikiwemo rubani, msaidizi wake na wahudumu wa afya wa AMREF. Wawili walikuwa ni raia waliokuwa ndani ya nyumba iliyogongwa, mmoja wao akiwa msichana mdogo aliyekuwa jikoni wakati wa tukio hilo. Watu wengine kadhaa walipata majeraha ya moto na mshtuko wa kiakili na walihamishwa haraka hadi hospitali zilizo karibu kwa matibabu. Sekunde chache baada ya ajali, wakazi walikimbia eneo la tukio wakijaribu kuvunja milango na madirisha ili kuwaokoa waliokuwa ndani. Baadhi walijaribu kuzima moto kwa kutumia maji kutoka kwenye mitungi ya nyumbani na ndoo, lakini moto ulikuwa mkali mno. Vikosi vya zimamoto, maafisa wa polisi na wanajeshi wa Jeshi la Ulinzi la Kenya KDF walifika eneo hilo la tukio ndani ya muda mfupi wakiwa na magari ya kuzima moto na vifaa vya kuokoa maisha. Timu za huduma za dharura zilihakikisha kuwa mabaki ya miili ya wahanga yameondolewa kwa heshima na usalama. Tukio hili limeacha alama ya huzuni kwa jamii ya Mwihoko na maeneo jirani. Wengi walikuwa marafiki au majirani wa wahanga. Shule na biashara zilizoko karibu na eneo la tukio zilifungwa kwa muda, huku wakazi wakikusanyika kuomboleza na kupeana pole kwa familia zilizopoteza wapendwa wao. Majina ya wahanga wote yameanza kutambuliwa na mamlaka na taratibu za mazishi zimeanza kufanyika. Mamlaka ya usafiri wa anga nchini kwa kushirikiana na wataalamu wa uchunguzi wa ajali za ndege wameanzisha uchunguzi wa kina kubaini chanzo cha ajali hiyo. Mabaki ya ndege pamoja na kifaa cha kurekodi mawasiliano ya ndege black box vimekusanywa kwa uchunguzi. Uchunguzi huu unalenga kubaini iwapo ajali ilisababishwa na hitilafu ya mitambo, makosa ya kibinadamu au changamoto za hali ya hewa. Ajali hii imetoa kengele ya tahadhari kuhusu usalama wa safari za anga zinazopaa juu ya maeneo ya makazi. Wakazi wengi sasa wanahoji iwapo njia za ndege na mipaka ya usalama inazingatia kikamilifu uwepo wa makazi makubwa, hasa katika miji yenye idadi kubwa ya watu kama Nairobi na maeneo yanayolizunguka. Kwa sasa, miili ya waathiriwa imehifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya serikali kuu, familia zikipewa usaidizi wa kisaikolojia na kifedha na AMREF pamoja na serikali kuu. Serikali imeahidi kuchukua hatua kuhakikisha usalama zaidi wa safari za anga, ikiwemo ukaguzi wa mara kwa mara wa ndege na mafunzo ya dharura kwa marubani na wahudumu wa usafiri wa anga. Ajali ya Mwihoko itabaki kuwa kumbukumbu kwa uchungu wa wakazi wa Githurai na taifa kwa ujumla. Vifo vya watu sita wakiwemo wahudumu wa afya waliokuwa katika jukumu la kuokoa maisha vinaonyesha jinsi hatari inaweza kutokea ghafla hata wakati wa safari za kiutu. Hii ni kumbukumbu kuwa usalama wa anga ni jukumu la pamoja na kila hatua ya kuimarisha tahadhari inaweza kuokoa maisha katika siku zijazo.